Wengine wanaosema wananifahamu wananifahamu kweli vizuri, wala sio utani. Mimi huwa nina utani, lakini mara zingine sina utani. Sasa swala la choo kwa mfano, swala la choo tumeshazungumza hapa na tumeshaenda shuleni pale choo. Si tulienda choo cha shule pale, nilikuta nikatolea maelekezo. Alikuwepo mratibu elimu hapa, si ndio? Nikatoa maelekezo, mnajenga choo cha uviringo hapa na nini, fanyeni hivi na hivi hivi, geuzeni, sijui mlifanya sijui hamkufanya, sijui. Na mimi nataka mpate choo kizuri chenye muda cha kutumia muda mrefu na nini. Mtendaji, wewe kama ni mgeni, mambo ya choo ndio nilioanza nayo kata ya Ngulilo. Kwa sababu Ngulilo kwanza mimi nadhani kulikuwa hakuna choo hata kimoja. Hata watu binafsi hawana vyoo. Kwa hiyo vita ya vyoo nilianzia hapa. Sasa leo nashangaa wewe mtendaji unasema choo mnakaribia kufunika nini? Kufunika shimo. Choo chenyewe kimeshaisha. Yaani I mean nyumba yenyewe imeshaisha.
Na nyumba bado.
Haya, sasa nyumba bado unasema choo kufunika. Hayo sio ya kumwambia mkuu wa wilaya. Ukimwambia mkuu wa wilaya leo choo bado unataka kufunika shimo, yaani unamchukiza, hata kukuweka ndani anaweza kukuweka ndani, kwa sababu anatakiwa wewe kuwa umeshajenga choo unamuomba bati. Eh bana, wewe mwenyeji wa huku, waambie mkuu wa wilaya anafanya nini.
Kwa maana kwamba anaangalia mmefanya nini. Sasa kama ile ya mwaka jana mpaka leo hamjafanya kitu,
Umefanya nini? Ndio upewe bati sasa kama
Haya, Ngulilo wakina nani nimeshawapa bati Ngulilo.
mwenye nacho anaongezea.
Hata mtu binafsi nilisema, hata mtu binafsi kama wewe nakupa bati. Wewe una choo?
Hamna.
Unajua mambo mengine usije tu katokea unalaumu serikali wakati serikali nayo inakuagiza. Na sisi tuna changamoto zetu, huwa tunawaagiza nyie mfanye zamana tu, hamfanyi. Sasa kama upande mmoja unatakiwa kufanya, upande mmoja hufanyi, manake nini? Mimi nimebembeleza, huyo amesema mwanahabari, jenga choo na Mkude. Manake mimi nimenunua bati zangu ziko pale. Ziko bati zina miaka miwili, bati hazijaisha. Bati za milioni 4 tu hazijaisha. Nimewaambia maeneo mbalimbali, watendaji wa kata na vijiji wote wana taarifa, walimu wakuu wa shule za msingi wote wana taarifa. Jenga choo na Mkude. Wewe jenga shima, chimba shimo, jenga ukuta huku juu, mimi nakupa bati.
Kuta.
Watu binafsi na taasisi, bati leo mpaka leo hazijaisha. Nyie kweli mnatumia vyoo kweli?
Hazijaisha, hutaki kujenga.
Bure. Wala hata sumni hamna. Mchungaji unasema hivyo tu, lakini hamna kitu. Kama una choo nenda kanionyeshe, afu mimi nakwambia njoo uchukue bati. Ngapi unatamka wewe mwenyewe zinazokizi nini? Choo.
Choo.
Tunashukuru Baba.
Lakini hamna kitu, haziishi. Sasa leo mtendaji badala ya kusema sisi tumeshajenga mpaka hapa na hili tamko lako la jenga choo na Mkude, tunaomba bati 18, tunaomba bati 30. Uone kama mimi simwambii njoo uchukue. Kuwa na choo. Kwenda kusome, kwenda kuswalia, kufanya nini, kuabudia huko huko kwa mchungaji, ili waende chooni huko huko kwa mchungaji. Kweli? Sasa hilo limenisikitisha, na ndio maana nimeona nianze na hilo ambalo limenisikitisha la choo. Hatuwezi tukawa tunazungumzia choo mpaka leo, Mheshimiwa Diwani, hatuwezi tukawa tunazungumzia choo mpaka leo. Na nyinyi Mheshimiwa Diwani na viongozi wote, ngoja tu serikali ziundwe upya. Nitapita kwa kila kiongozi wa serikali aliyechaguliwa mpya huu wa mwaka 2019, nionyeshe choo. Mimi mwenyewe nitapita nyumba hadi nyumba ya kiongozi anionyeshe choo kwanza. Asiponionyesha choo kwanza ndani, alafu akitoka ndio atajenga choo ili akawaambie wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, naomba ushirikiano huo.
Sawa.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.